Tuli part ways na mzee. So wakati hatukuwa tunaweza kaa pamoja juu alikuwa mtu wa vita, the marriage was so toxic, eh? Nikataka kutoka but akakataa na watoto. Wakati nilitoroka kwa mzee, nilitoka masaa kama ya usiku na singewabeba. You see, mtoto kama wa 5 years kumbeba usiku, kuna mwingine wa 3 years unapaswa kumbeba, na mahali tulikuwa tunaishi ni kama kijiji. Yaani ukikaa kidogo tu utapigwa ngeta. Nikaona haina haja, kulikuwa kunanyesha, nibebe watoto kunanyesha. Kwanza ilikuwa ile wakati wa mafuriko. Haina haja niwabebe kwa mvua, eti juu natoroka. Niliwaacha nikatorokea maisha yangu.
Nataka niwaambie kitu.
Gani ya?
Mnajua ni nani? Namjua? Mnamjua?
Kwa nani?
Mnajua huyu nani? Mnajua nani? Huyu nani mnamjua? Eh?
Si wanamjua ama si wa...
Mbona unauliza?
Ni mpoa wetu.
Mbona 2 years?
Hapana. Huyu ni mama yenu.
Maliza shughuli yake kama ni 20 minutes anatulia hapo na mimi naingia napiga yangu namaliza hiyo shughuli hivyo tu.
Mama yenu.
Umesema nini?
Ati umesema huyu ni mama ya hao vijana?
Caleb na Alex.
Aje sasa?
Aje.
Hao ni mama yao.
Aje.
Sasa watoto wangu waje? Mi sikujui, nimekujua leo. Unasema ni watoto wangu waje?
Sasa unijui, ulisema unijui kabisa.
Mimi
Nauliza baba yenu anaitwa nani?
Mzee alikuwa anaitwa John Kariuki.
John Kariuki. Hey. Mo.
Kwani hello guys, once again welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time and then naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers naambia I love you so much. So mliona manzee vile kulikuwa pale vile tulikutana na Irene. Ulisema unaitwa Irene?
Yes.
Vile tulikuwa na Irene. So huyo ango yao ya hao vijana Caleb na Alex, uliona vile kumbe alikuwa amepanga, kumbe alikuwa anajua kitu anafanya. So nimetafuta hapa Irene tuweze kujua zaidi, sababu huko sasa unajua kila mtu alishtuka akashangaa. Kwanza ndo tumempea time ametulia, ndo nimemtafuta tuongee tuweze kujua zaidi imekuwaje. So Irene, mimi nataka nikuulize, ulikuwanga na watoto?
Wawili, vijana wawili.
Sasa vijana wawili tu ndo ulikuwa na ama kuna mtoto mwingine bado ulikuwa naye?
No. Ni hao tu wawili, vijana wawili.
Na hao watoto walienda wapi?
It's a long story, though tuli part ways na mzee. So wakati hatukuwa tunaweza kaa pamoja juu alikuwa mtu wa vita, the marriage was so toxic, eh? Nikataka kutoka but akakataa na watoto. And by God grace nikapata visa nikaenda majuu for better pastures, eh? Yeah.
So ni kumaanisha ulikuwa unataka kutoka na watoto, mzee akakataa, ama wewe ndio ulikataa kwenda na watoto wako?
Okay, nilikuwa nataka kwenda na watoto kwa sababu kama mama kuacha watoto is not a easy thing, eh? Heri uende uhangaike na watoto wako. But yeye alikataa, akasema atabaki na watoto wake.
Si lakini pia wewe ungekataa uende na watoto wako.
Okay, venye nimesema jamaa alikuwa toxic, eh? Like maisha nilikuwa napitia pale, hata ningetoka na wao singewapea anything cause nilikuwa maskini, sikuwa na anything. Hata ningewabeba singewapea anything. Hata heri wangebaki wakae na baba yao, at least alikuwa na kazi, mi sikuwa na kazi, sikuwa na anything. Nilikuwa tu I was
Lakini Irene, si watoto wako ungewachukua tu, wachukue hata kwenyu basi, wakae hata kwenyu. Unaona sasa vitu inakuja kuhappen sababu ya hizo vitu kuacha watoto nyuma. Unajua hizi ndo makosa mingi watu wanafanya guys. Unapata hata watu watembeleani, watu mjuane. So unapata mpaka mtu anaoa kazini yake. So unaona kitu imekukuta. Umedate watoto wako kwa sababu huku unataka maybe ungechukua step maybe ya kuwachukua kwenyu, at least wakae na mama yako pale. Si mamako wako?
Yeah.
Oh, sasa si ungewachukua nyumbani kwenyu wakae huko at least unajua hawangefukuzwa.
Unajua shida ni okay, kuwabeba niwapeleke nyumbani ni sawa, lakini at the moment sikuwa na pesa ya kuwalisha hawa watoto. Besides my mother ananitegemea, hata alikuwa ananitegemea bado nikuwa kwa hiyo ndoa. Sasa kumpelekea watoto ingeleta issue na besides huyu jamaa hajaenda kwetu aseme niko na watoto na yeye ama alinioa.
Uliona ni mzigo.
Hakuna mwenye ashaienda kwetu akasema.
So kuchukua tena watoto niupelekee mamangu ni mzigo, na baba yao alikuwa ashawakatalia. Nikasema it's okay, kwa sababu wako mikononi ya baba yao, ni sawa, acha tu wakae.
So na nikuulize, kwani ukitoka ukiacha hawa watoto walikuwa miaka ngapi? Sababu mkubwa ni Alex ndo mkubwa na huyu Caleb ndo mdogo. Uliwacha wakiwa na miaka ngapi?
Niliacha Alex akiwa 5 years.
5 years.
Yes, and Caleb alikuwa 3 years. Na besides hata singewabeba, maana wakati nilitoroka kwa mzee nilitoka masaa kama ya usiku na singewabeba. You see, mtoto kama wa 5 years kumbeba usiku, kuna mwingine wa 3 years unapaswa kumbeba, na mahali tulikuwa tunaishi ni kama kijiji. Yaani ukikaa kidogo tu utapigwa ngeta. Nikaona haina haja, kulikuwa kunanyesha, nibebe watoto kunanyesha. Kwanza ilikuwa ile wakati wa mafuriko. Haina haja niwabebe kwa mvua eti juu natoroka. Niliwaacha nikatorokea maisha yangu. Kwa sababu bwana alikuwa amesema ataniua. Lakini nilikuwa najua hawezi ua watoto wake. Acha tu nitoroke for my own safety, nitoke tu niende. Yeah.
Wa, sasa umelala na watoto wako, ona sasa hii situation ni ngori sana. Unajua hata hao vijana nimekuwa nataka kuja nao, sasa hata nimewaacha wakiwa wamelala hii side ingine. So nitajaribu niongee na wao, lakini mbaya sana. So ni kusema huyu mwenye ana claim kusema kwamba ni ango yao, kwani huko unamuona, huko unamjua?
Wakati niliolewa, anasema brother yake ndo alikuwa amenioa. Yeye brother yake hakuwahi nipeleka kwao, wala sikuwahi kutana na brother yake ama sister yake. Wakati nimeolewa tumebaki tukiwa wawili, sikuwa najua relative wake ama wangu, hakuwa anajua hata sister yangu. So ikakuwa hivyo, hata mimi nashangaa akisema ni uncle ya watoto wangu. Sijui anadanganya ama anasema ukweli juu hata sijui, lakini ashasema baba ya watoto ni John Kariuki, that's my ex-husband. Yeah.
Na ukikuja hiyo time ulikuja last time ukikutana wao walisema ulikuja ukakaa 4 days na ukaenda. Hapa penye mlikuwa ni wapi? Kwa rentals, yani penye wanalipa rent ama ni wapi? Sababu nilisikia ni kwa nyumba moja yenye wanaishi.
Okay, mimi nawalipia rent na watumie everything yenye wanataka. Sasa mi wakati nilikuja, kulikuwa na function home kwetu. Nikaenda kuattend, sikuwa na much time. Nikakuja nikapitia mahali wanakaa, mahali nawalipianga rent. So huyu mwenye anasema ni uncle wake hatukuwahi patana. Sasa sijui anatokea wapi kwa hiyo picture. I don't know. Yeah, hatukupatana.
O, nyumbani sasa maybe tunaweza enda maybe tujue hii maneno sababu nyumbani unajua ama vile tutapata huu ango yao kwanza nikutane na yeye sasa tuweze kumuuliza maswali mawili matatu, sababu hawa vijana naona huko ni kama wameshangaa sana, alafu huyo mwenye ni Caleb na Alex naona wako na stress huko, hata penye wamekaa wanashangaa imekuwaje.
Sasa labda wao watupeleke huko nyumbani, maana mi sijui nyumbani kwa huyo baba yao, siwajui. Na hata hao watoto hawajui nyumbani kwangu kwetu mahali nimezaliwa. So ni watoto wa Nairobi. Sasa labda sahii juu wako na uncle yao ashawapeleka ushago kwao wakaona. Juu wakati niliwacha nilikuwa nataka kuja kuwachukua, baba yao alikataa akaniambia kuna wakati maisha ilimfinyilia na akapeleka watoto kwa wanaitangwaje, children's home.
Children's home.
Na unajua ukipeleka mtoto children's home kuna zile makaratasi zao wanapeangwa. Sasa kuenda kuclaim hao watoto tena, na sikuwa na that money. That time hata sikuwa na pesa mingi. Ni process. Ndo uende upewe watoto wako. Na wako hata na birth certificate unaenda useme mimi Irene ndo hiyo kwa birth certificate. Hawakuwa na anything.
Amuko umeondea birth certificate?
No, chenye kilikuwa tu ni ile card tu, ile ya hosi wenye wanaandikangwa after kuzaliwa, hiyo. Hiyo ndo ilikuwa tu peke yake, hakukuwa na birth certificate.
Si ungeenda naye na hiyo.
Okay, hiyo unajua ni mama tu anaandikwa ni jina ya mtoto peke yake, hakuna ya mama peke yake tu. So besides bwana alikuwa na hizo vitu zote na alikuwa ashapeana kwa children's home. Sasa kwenda kuitisha tena hiyo kwa children's home hawangenipea. Unajua ataenda aseme msipee mama watoto, si anaona akishasema huyu si mama watoto hawezi nipea. Yeye ananichukia kwanza. Ndio maana hata ningesema niende niwachukue, everything iko huko children's home. Singepewa hata hiyo notification, inaitangwa notification hiyo ya OC. Hiyo notification ya watoto singepewa.
Hata kama jina yangu iko, hawangenipea juu mwenye alipeana watoto amesema nisipewe watoto. So
Na baba watoto mjamuongei na yeye kabisa?
No, mi wakati nilitoka tulipart ways.
Sawa. So guys, wacha tuone vile tunatafuta hao vijana, niongee nao nione kama wametulia, sababu ni walikuwa wameingiza uoga, stress nini nini, so wacha maybe nione vile nitaongea nao. So in the meantime endelea kusubscribe hapo tuone vile tunafanya hii shughuli, sawa? Kuja tuende hivi Irene, tutafute hao vijana.